Kutokana na mitazamo ambayo tumegusia, hizi za tafsiri zinatokana na mitazamo ambayo tumeweza kuigusia, pakiwemo mtazamo wa kiisimu jamii, kulikuwa na mtazamo wa isimu, kwa mtazamo wa mawasiliano na pia kulikuwa na mtazamo wa utamaduni. Haya, wataalamu wengi wameweza kufafanua aina hizo, japo ambazo zinafahamika kwa sana ni kama tafsiri sisisi na tafsiri huru. Mwanzoni mwa karne ya 19, waandishi walipendelea tafsiri. Japo kulikuwa na watu kama Peter Nekomad ambaye aliweza kutoa tafsiri ya orodha, pakiwemo tafsiri ya neno kwa neno, tafsiri ya mawasiliano, tafsiri maana au ya kisemantiki. Palikuwa na tafsiri sisisi, tafsiri amilifu, yani ile ya kufanya kikazi. Pia kulikuwa na tafsiri similishi, kuna tafsiri huru na mwishowe kuna tafsiri ya kinahau. Tukianzia tafsiri amilifu, hapa ililenga kuzalisha maana kiamilifu kutegemea muktadha asilia kwa kuheshimu misingi na miundo ya kisarufi ya lugha pokezi. Na mtafsiri anahitajika kuhifadhi utamaduni wa lugha ya asilia na lugha pokezi. Tafsiri hujitahidi kwa kila hali kuwa mwaminifu kwa dhamira na malengo ya mwandishi asilia. Nani? Katika tafsiri amilifu, mtafsiri hujitahidi kwa kila hali kuwa mwaminifu kwa dhamira na malengo ya mwandishi asilia. Functional translation. Na ukiangalia tafsiri similishi nayo, huwa ndio ina uhuru zaidi na hutumiwa katika michezo, vichekesho na mashairi ili kuweza kuhifadhi ploti, utamaduni wa lugha asilia. Na unaona kwamba maumbo haya huhamishwa bila kujali sentensi za makala katika lugha pokezi wala lugha asilia. Kwa mfano ukiangalia tafsiri za kazi ya DJ Afro utasikia pale akawa anaingia moja kwa moja na kadhalika. Kisha kuna tafsiri ya kinahau ambapo tunajua na ni fungu la maneno yenye maana maalum isiyotokana na maana za kawaida za maneno hayo. Kwa mfano kula mwata, kula tia chumvi. Tia chumvi ni kule kuwa na chuku. Na unaona kwamba alabu nahau huwa na kitenzi pamoja na nomino. Hivi ni kusema kwamba tafsiri ya kinahau hulenga kuzalisha maana iliyomo katika makala asilia. Japo kuna kule kubadilisha maana kwa kutumia nahau ama misemo ambayo haipo katika makala asilia. Hivi ni kusema kwamba kuna kujali yaliyomo kuliko mengine. Na tafsiri hii ni kama ni kimelea cha makala asilia kwa sababu haijishughulishi na muundo wala muktadha wa umbo katika sarufi husika. Na tukiangalia vizuri tafsiri nahau hukaribia kuwa maelezo ya kimuktadha kuhusu ujumbe asilia. Hivi kwamba ni kama inakuwa ni ufasiri. Na huzingatia vipashio vya lugha asilia pakiwemo na visawe. Ukienda tafsiri ya neno kwa neno, unapata kwamba tafsiri hii maneno yanatafsiriwa moja kwa moja bila kujali muktadha. Kisha kuna mpangilio wa maneno wa lugha asilia upokea, upata katika matini pokezi. Mara nyingi maneno ya lugha pokezi chini cha yote huwa na mpangilio wa maneno katika sentensi kubaki vivyo hivyo katika lugha pokezi. Utafsiri wa neno kwa neno ina umuhimu kwani mtu anaweza kuelewa miundo ya lugha asilia. Matumizi ya mbinu hii huonyesha jinsi miundo ya lugha asilia inavyotofautiana na lugha pokezi. Mbinu hii inachukuliwa kama hatua ya mwanzo katika mchakato wa Tafsiri kwa kutafuta visawe. Changamoto ni kwamba huenda ukapata maneno mengine hayana visawe, na kama yana visawe ni mengi katika lugha pokezi, hivyo kuleta ule utata wa kimaana. Pia tukiangalia tafsiri sisisi ambayo huitwa tafsiri ya moja kwa moja, husisitiza maafikiano ya moja kwa moja kati ya makala asilia na tafsiri yenyewe. Tafsiri inayotokea ni neno kwa neno, maana kwa maana na umbo kwa umbo, na vipashio vya lugha asilia hutafsiriwa kwa kuzingatia visawe vya karibu katika lugha pokezi bila kuzingatia muktadha. Tafsiri hii hufuata mfumo wa kisarufi haswa kipengele cha sintaksia cha lugha yenyewe. Maana ya kimsingi hutafsiriwa kipweke kipweke, moja moja. Maneno yote katika lugha asilia hupewa visawe katika lugha pokezi, hivyo kuonyesha muundo na mtindo wa makala asilia kwa ajili ya kusomeka na kusisitiza ili kufikisha ujumbe katika lugha pokezi bila kubadilisha chochote. Iwe intact. Na makala hutafsiriwa kwa uaminifu wa usahihi. Na tafsiri hii hudhihirika katika miundo, mitindo, maumbo na sarufi, ambapo maumbo tunajua ni maneno, na huweza kupuuza tafsiri kwa maana ya mpokezi, kutojali matakwa au kanuni na masharti ya lugha pokezi. Pia huweza kupuuza utamaduni wa lugha husika. Hivyo ni kulazimisha kuchukua makala yasiyo yake. Hivyo basi makala yaliyotafsiriwa huchukua dhana zisizoeleweka na hivyo kupotoza maana kutokana na mfuatano wa maneno. Tafsiri hii husababisha mfuatano wa maneno fulani katika lugha pokezi ambapo hauna maana na inakuwa ni ndio changamoto. Kwani ni kinyume na itikadi na falsafa la lugha pokezi. Kwa mfano, kumbuka ule mfano wa we are married. Je, utasema wameolewa, wameoana, wameoa? Ukisema soldiers of fortune itakuwa ni walinzi wa bahati ama wanajeshi wa bahati ama ni wanajeshi wa kukodishwa, unaona? Hivyo huwezi kutafsiri jambo ambalo hulielewi, lazima uweze kulielewa. Na katika tafsiri ya neno kwa neno, unaona? Ile tafsiri sisisi, kule kutafsiri kikasuku, ujumbe huweza kupotea. Na hivyo tafsiri hii hupuuza muktadha kama vile mfano wa tatu. Na kwa mfano neno rescue exercise litakuwa ni zoezi la kukomboa ama ni shughuli ya uokoaji. Lakini kuna faida ya tafsiri sisisi. Inasaidia kutafsiri dhana na matini zisizotafsirika kiurahisi kama vile misemo na nahau. Inaweza kutumiwa kufikia tafsiri bora zaidi. Tena katika tafsiri maana au tafsiri ya kisemantiki, hujaribu kuwasilisha makala pokezi katika miundo ya kisintaksia na semantiki ya lugha pokezi, na maana huwasilishwa kadri iwezekanavyo katika miundo ya sarufi ya lugha pokezi na mipaka ya matini hayo. Pia inahakikisha kuwa tafsiri inahariri muktadha wa makala asilia, inahakikisha kwamba maana ya kijumla iliyo kwenye makala asilia itafsiriwa. Tafsiri hutafsiri kila sentensi jinsi ilivyo, lakini kwa kuzingatia sarufi, vipengele vya kisemantiki na sintaksia vya lugha husika. Aidha pia mtafsiri huweka mkazo kwenye maana ya matini kama alivyokusudia. Hivyo ni kusema kwamba anajikita katika miundo na maana ya makala asilia bila kupuuza matakwa ya lugha pokezi. Na jambo hili ni muhimu kwani linalenga kuwasilisha ujumbe kwa kuzingatia miundo ya lugha zote mbili bila kuegemea lugha moja. Hivyo tunaona kwamba maana ya makala haipatikani tu katika maana ya yaliyobuniwa bali katika miundo na mitindo ya makala husika.
Ukiangalia tafsiri maana huwa na mwelekezo fafanuzi, maana inahitaji kutafsiri maana ya kila kipengele katika matini asilia na hubaki katika misingi ya utamaduni asilia na kumwelekeza tu mpokezi katika kupata maana husika katika makala asilia. Na maana ya maneno huzingatie muktadha wake, yani ile semantics, hivyo unaangalia sentensi, makala na utamaduni. Na hivyo katika aina hii ya tafsiri, masahihisho au rekebisho wa neno au jamii unaweza kufanywa na hivyo kuweka makosa ambayo kuweka yale makosa ambayo yanaweza kufanywa kwa wazi, kwani hayaruhusiwi, japo marekebisho yanafafanuliwa katika tanbihi. Hivyo tutakuja kuangalia jinsi ya kuandika tanbihi, lakini la kimsingi ni kwamba tafsiri ya maana huwa na kiwango cha juu cha kuwasilisha taarifa iliyopo katika makala, japo kiwango cha uelewa kipo chini, na mara nyingi huwa ngumu kwani kuna uziada mwingi wa kutoa ufafanuzi zaidi. Na wakati mwingine mambo haya husababisha utafsiri zaidi ilivyo katika makala asilia. Jambo hili hutokea katika nyongeza za maelezo ambayo wakati mwingine hayapo katika makala asilia. Tafsiri maana humfikirisha msomaji na huwa ya mzunguko. Na tunaona kwamba tafsiri maana ina faida maana kwa kuwa inasaidia ukuaji wa lugha lengwa kwa kuingiza misemo na miundo kutoka lugha asilia kuelekea lugha pokezi. Na tafsiri hii yaweza kutumiwa katika kutafsiri maana za kisiasa na hata teknolojia ambayo inakuwa ni ubora wake. Na pia yaweza kutafsiriwa kwa kuzingatia tafsiri maana kwa kuzingatia tafsiri maana kwa tamathali, kwa mfano methali. Mwenda tezi na omo, unaweza sema east or west ama what goes around comes around. Pia tutakuja kuangalia tafsiri mawasiliano. Ni tafsiri inayolenga kuleta athari sawa kwa msomaji wake kama ilivyo kama msomaji wa makala asilia. Na tafsiri hii huzalika kutokana na udhaifu uliopatikana katika aina zingine za tafsiri. Aidha, wataalamu waliona kwamba kuna umuhimu wa kuunda aina nyingine ya tafsiri ambayo haina matatizo mengine. Unaona, kama ukiangalia katika tafsiri sisisi huenda kuna kule kupotosha kwa maana. Na hivyo basi wataalamu walitafuta mbinu ambayo ingekaribiana na uhalisi wa tafsiri, jambo lililotokana na ukweli wa tafsiri lina lengo la kuwasilisha ujumbe kwa msomaji kama ilivyokusudiwa na mwandishi wa makala asilia. Na hivyo ukiangalia katika tafsiri mawasiliano, inajaribu kuwasiliana na msomaji kuhusu ujumbe uliokusudiwa. Aidha, hulenga kumnufaisha msomaji anayetegemea makala tafsiri ili kufahamu ujumbe. Lengo la aina hii ni kuhakikisha kuwa msomaji hapati ugumu wowote katika matini tafsiriwa, bali hukutana na tafsiri ya lugha hii ya pili katika utamaduni wa watu wa lugha yake. Aidha, ukiangalia tafsiri mawasiliano huhakikisha kwamba visawe na ujumbe huhamishwa kutoka lugha asilia hadi utamaduni wa lugha pokezi. Na hivyo tafsiri huwa sahili na nyepesi inayoeleweka kwa kuzingatia sarufi na miundo ya lugha zote mbili. Sarufi maalum inapozingatiwa, hivyo tunaweza kupata kwamba kuna kule kufanikisha upashaji wa ujumbe kutoka lugha moja kuelekea lugha pokezi. Aidha, tafsiri hii hutumia miundo ya lugha kujaribu kueleza yalikowezesha yaliyo kwenye makala kwa ubora zaidi, kwa mfano makala ya gazeti. Na mbinu hizi Ni mwafaka katika kutafsiri makala ya uandishi habari yasiyo na fasihi. Ambapo tunajua fasihi ni sanaa ya lugha. Makala yasiyokuwa na urasmi pia hutafsiriwa njia hii pamoja na matini ya sayansi na teknolojia. Aidha, katika tafsiri mawasiliano, mtafsiri ana uhuru wa kutafuta maneno na mafungu yanayolingana na utamaduni wa mazingira lengwa. Na izingatiwe kwamba utamaduni, mazingira na historia ya jamii lengwa, ya jamii ya lugha lengwa pia huzingatiwa. Japo inamnufaisha msomaji, haipuuzi muundo, sarufi, mtindo na muktadha pamoja na maneno mengine yanayohusiana na matakwa ya lugha asilia. Bali inajumuisha mambo yote yanayofanikisha mawasiliano na yakiwemo sarufi ile. Aidha, tunaona kwamba tafsiri hulenga kueleweka na hivyo huweka ujumbe wazi. Na lazima mtafsiri awe na uhuru wa kuboresha makala na kufanyia marekebisho ili aweze kufanikisha mawasiliano. Mfano, the second president of Kenya alikuwa Honorable Arap Moi. Utakuja who ruled Kenya for more than 2 decades. Mtu anaweza kutafsiri akasema rais wa pili wa nchi ya Kenya mstaafu au mtukufu Rais Arap Moi alitawala Kenya kwa zaidi ya miongo miwili. Ama mwingine akuja aseme miaka 20. Hivyo tunaona kwamba neno kama bovya, is it dial ama utatumia finya? Hivyo tunaona kwamba upungufu unajitokeza katika utafsiri mawasiliano. Inategemea msimamo wa tafsiri kuhusu ujumbe unaotafsiriwa. Hata hivyo, mbinu hii ndio hutumika kutafsiri makala kuliko hayo mengine. Matini arifu na amilifu ndio hutumiwa, maana mtafsiri ana uhuru wa kutafsiri visawe katika lugha lengwa kama vile methali na misemo wa lugha asilia ambayo maana yake na muktadha wake wa matumizi unafanana na misemo na methali inayofanana na lugha asilia. Kwa mfano tukisema haraka haraka haina baraka, mwingine ataweza kusema hurry hurry has no blessing. Haya. Katika somo lijalo utaweza kuangalia matatizo ya kutafsiri kwa kijumla na pia kwa mtazamo finyu.